Karibu tupitie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali hii leo, nini ambacho kimeandikwa, na tuanze na gazeti la Majira kubwa likisema Majaliwa awaweka kitanzini vigogo, na ndio taarifa kubwa katika gazeti hili la Majira. Awakabidhi mkononi mwa TAKUKURU na akatoa maagizo kwamba wasiingie ofisini mpaka pale na uchunguzi wa TAKUKURU utakapokamilika. Taarifa nyingine zinasema TMDA ya wakimbilio kwa nchi za Afrika, TTCL yatakiwa kukamilisha mkongo wa taifa kwa wakati, lakini askofu akunwa na wateule wa Samia, huku ziara ya Rais Dr. Samia Kusini ilivyopelekea neema kwa wananchi. Ni gazeti hili la Majira. Na serikali yatenga hekari 60,000 kwa kilimo cha umwagiliaji mpunga kule Rufiji.
Naam, tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone kuna nini baada ya Majira. Sasa tutazame Nipashe kubwa ni Simbachawene atema nyongo, akemea mawaziri kuingia na safu zao, rushwa ya ngono kupanda vyeo, mifumo ya SU kuingiliwa. Wanazungumzia mifumo kwa watumishi na namna ambavyo pia inatumika ku wafanya watumishi wapande vyeo. Sasa kuna mambo ya rushwa ya ngono pia yanaingia humo na pia baadhi ya vigogo serikalini kuingia na safu zao.
Naam, amenukuliwa hapa akisema mbaya zaidi, unaambiwa walimpa masharti awapelekee fedha shilingi milioni 5 mtoto wa kike na baadaye ikaja kutaka rushwa ya ngono. Haya, ametaja mambo manne hapo: harakati za kuipinga sekretarieti ya ajira, maslahi binafsi kuhujumu tehama serikalini, majungu na miungu watu vimeteka kila kona. Huku jambo la nne likiwa ni ajenda ya kipekee taasisi za mishahara mikubwa.
Hasa hilo la majungu na miungu watu, kuna viongozi pale wao bwana ndio kila kitu, akisema amesema, na wanakuta wafanyakazi wanamnyenyekea kwa sababu ndio ameshikilia hatima ya wafanyakazi ama hatima ya watumishi. Bwana wewe ukimkosoa tu ama ukizungumza chochote ambacho kitamkasirisha bosi, kwanza unaweza usisafiri, usisafiri mwaka mzima au unaweza usipande cheo. Kwa na vitu kama hivyo. Sasa hii mifumo pia Waziri Simbachawene ana kiu ya kuona inatazamwa upya na kuleta ufanisi zaidi, na vizuri pia wakaenda kujifunza kwenye nchi nyingine ambazo zimefanikiwa na ikasaidia na sisi kubadilisha mifumo yetu hapa nchini. Lakini ziko taarifa nyingine hapo, wataalam afya
Washauri upendeleo bima ya watoto, lakini Nipashe inaandika wateja wa benki zilizofilisika waitwa kuchukua amana zao, chanjo VVU kuanza majaribio Afrika Kusini, waziri mkuu aagiza TAKUKURU kuwapekua DED na mweka hazina utata wa malipo. Mahakama leo kutoa uamuzi anayedaiwa kujinyonga mahabusu, na serikali yapokea kilio cha washusha mizigo bandari ya Zanzibar baada ya mabadiliko kufanyika kwa upande wa bandari hiyo.
Sawa, tuangalie gazeti la Mwananchi ambalo kubwa ni kizungumkuti cha Toto Afya Card. Kila kona wadau wapaza sauti wakikosoa uamuzi wa serikali kuwakosesha mamilioni ya watoto bima ya afya, waeleza njia ya kumaliza tatizo. NHIF yafafanua kinachoendelea. Shilingi 50,400 ni kiasi cha fedha kilichokuwa kinalipwa kwa kila mtoto kupitia Toto Afya Card kabla ya mfumo huo kusitishwa na kuanza usajili wa watoto kupitia shule wanazosoma. Lakini hapa ananukuliwa aliyewahi kuwa rais wa chama cha madaktari nchini, huyu ni Dr. Elisha Osati, anasema mimi ni mwenyekiti wa moja ya bodi ya shule, sijawahi kuwaona NHIF wakija kusisitiza watu kujiunga na bima na gharama zinazotakiwa. Lakini kwa upande wake Bernard Konga ambaye ndiye mkurugenzi wa NHIF anasema kupitia shule njia tunayotumia ni ushawishi, sio kwenda kulazimisha watoto wajiunge, bali kupitia vikao halali vya shule. Kwa hivyo suala hili bado ni hiari na si lazima. Bado kizungumkuti kwenye swala la Toto Afya Card. Lakini taarifa nyingine hapo, mali zilizokamatwa zinauzwa bei che. Serikali na Fatuma Karume mwendo wa kunyukana. MV Mapinduzi ya pili, MV Mapinduzi tu sasa yarejesha matumaini na fanya hivi kuepuka maumivu makali ya uti wa mgongo. So, maumivu ya mgongo yanasumbua wengi, kwa hiyo kuna Taratibu za kitaalamu zimewekwa hapo za kufuata ili kukomesha hayo maumivu. Tukiachana na hiyo, tuangalie gazeti lingine limeandika nini. Baada ya hapo tutazame Habari Leo.
Mabilioni ya miradi ya ponza vigogo, DED, mweka hazina na mhandisi wasimamishwa kule Uvinza. Majaliwa agiza TAKUKURU wale nao sahani moja. Hiyo ndio taarifa kubwa. Mpango asema tunajivunia washirika kutekeleza mpango wa maendeleo endelevu yani SDGs. Toto Afya Card yachangia bilioni 5, yatafuna bilioni 40. Mambo matatu kuongezwa kwenye sera ya mambo ya nje. Rita yataja sifa za wosia na wanaonyimwa urithi. Taasisi na mashirika yaitwa kituo cha kuhifadhi data. Waziri awashukia viongozi wanaowakataa watumishi. Na Hispania yaonyesha nia kufadhili ujenzi wa SGR.
Naam, hiyo ni Habari Leo. Tutazame sasa ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Rais Dr. Samia aacha alama mikoa ya Kusini. Majaliwa aagiza TAKUKURU kuchunguza vigogo Uvinza. Dr. Mpango anika umuhimu wa sekta binafsi kwa malengo ya SDGs. Mradi bonde la mto Msimbazi kupendezesha jiji la Dar es Salaam. Maneno ya mhandisi Rogatus Mativila. Na taarifa nyingine hapa, Simba Chawene ya kerwa pangua pangua za fitna na mizengwe katika utumishi wa umma. Na ndivyo ambavyo tunakamilisha na gazeti la Uhuru. Sasa tuangalie hali ya hewa ikoje, na kisha tutarejea baada ya takriban dakika 5.